Habari, karibu Caro's Kitchen. Na leo nawaletea jinsi ya kutengeneza popcorn nyumbani bila mashine, na hizo ni popcorn zangu nusu nitagawa katikati. Na kabla sijaendelea, msisahau kusubscribe, kulike na kushare account yangu ili iweze kukua na tuweze kuwa pamoja. Utaosha mahindi yako kwa sababu nimeyanunua sokoni, na utaweka kwenye chombo kinachotiririsha maji na utaweka mpaka zikauke kama hivyo. Na baada ya kukauka utaweka sufuria lako kwenye moto, na likisha kauka utaweka mafuta. Nakumbusha tena, naomba sana sana msubscribe na mlike. Ukitizama video yangu kama umeipenda, naomba ulike na pia ucomment ili YouTube uweze kuipromote. Ukishaweka mafuta, utaweka chumvi kwa ajili ya testi kidogo tu, na baada ya hapo utaanza sasa kuweka mahindi yako, na utaweka mahindi yote kwa mara ya kwanza na utayapika kwa dakika 2, na kisha utagawanya kati kama hivyo. Hakikisha umeweka moto mdogo mdogo, usiape nafasi mahindi yako kuanza kupasuka. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka mahindi yako yote, na sio lazima utumie sufuria kama hili, sufuria lolote lakini liwe kubwa lenye nafasi. Kwa hiyo ukishamaliza utachukua mwiko na utaanza sasa kuchanganya mahindi yako taratibu kama dakika 2 mpaka uanze kusikia yameanza kutoa harufu. Utakoroga, hakikisha mafuta yamepita kwenye mahindi yote pamoja na chumvi. Baada ya hapo utagawanya sasa kwenye sehemu mbili, na ile iliyobaki utafunika na utaongeza moto, na hakikisha moto wako ni mkubwa kidogo ili mahindi yako yote yaweze kupasuka. Baada ya hapo utaanza kusubiri mpaka uanze kusikia milipuko ya mahindi kama hivyo mnavyoona. Na kama sufuria lako halionyeshi, usifunue mpaka usikie ndani ya sufuria kumekuwa kimya. Hiyo ndio itakupa ishara popcorn zako zote zitakuwa zimepasuka. Kama hivyo mnavyoona, popcorn zangu zinapasuka vizuri sana. Sio lazima mashine, kama ni za biashara unaweza kufanya hivi, ni kitu cha dakika 5 na ukapata popcorn zako nzuri. Kwa hiyo utaacha hivyo mpaka uhakikishe hiyo milipuko imeisha, ndio itakuwa ishara ya kukuambia kwamba mahindi yako yote yamepasuka. Usizime wala kufunua kama hiyo milio haijaisha. Kwa hiyo kama mnavyoona jinsi ninavyoenda inazidi kupungua. Kwa hiyo tutaacha hivyo mpaka yote iishe. Kama hivyo mnavyoona inazidi kujaa na milipuko inapungua. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi na mahindi yako yatakuwa yamepasuka vizuri. Usiyanyime mafuta. Mafuta pia yanasaidia popcorn zako kupasuka vizuri. Kwa hiyo kama hivyo, sauti imeisha, imebaki kidogo sana na nataka yote yapasuke. Kwa hiyo nitaacha kama sekunde 5 na kisha nitaangalia. Kama hivyo mnavyoona yamemalizika, na nitafunua. Kama hivyo mnavyoona popcorn zangu zimetokea vizuri sana kama za kwenye mashine. Baada ya hapo nitazitoa na nitaweka kwenye chombo. Kwa hiyo ni kitu kirahisi sana cha dakika 5, ukafunga na ukauza. Sio lazima uwe na mashine ndio uweze kutengeneza popcorn zako. Kwa hiyo kama hivyo mnavyoona popcorn zangu zimepasuka vizuri na zina sura nzuri sana sana. Kwa hiyo ndo kitu leo nilikuwa nataka kushare. Kama unapenda kufanya biashara yako na hauna mashine ya popcorn, unaweza kutumia hii njia na ukafurahia pishi lako. Kwa hiyo niweze kusema bye bye na.